Nini unafikiria?
Nafikiriaje?
Mm.
Unajua leo asubuhi nimeamka nikaanza kufikiria mtu mwenye hutengeneza pesa analipangwa pesa ngapi?
Mm.
Ingine ana mwenyewe alitengeneza kalenda, nani alitoa wapi na alijuaje date? Hadi ingine ndio hii, mtu wa kwanza kusoma na kuleta education, nani alimfunza? Na ingine ni mtu wa kwanza kupata degree, nani alikuwa mwalimu wake? Na mwingine mwenye alichora map ya dunia alitoa wapi hiyo ni alijuaje hiyo dunia venye inakaa? Ingine ni hii hapa hivi, mwenye alitengeneza saa alijuaje date na time? Na ingine ni inanishangaza sana, Mungu alipeana hair na time bure, alafu ukienda kwa duka unauziwa airtime. Mi sijui walai. Ha. Ingine ni man. Man iko na words tatu na God iko na tatu. Now comes woman na Satan iko na words tano. Hiyo inamaanisha nini? Hai. Nimeshangaa. Ingine ni hadi ikafanya nikania ati demu yangu ananiuliza mbona hujafuta namba ya ex wako. Nikamwambia hadi Satan iko kwa Bible. Ingine ndo hii. Nikafikiriaje wanaume ni watu wa maana. Juu hadi ukitaja woman utataja hapo men. Na bado ukisemaje male, bado ukisema female, male itakuwa hapo. Ingine ni na mbona ye God aliitoa Jesus his only son for our sins. Mbona hakutoa Satan? Hadi acha kwanza nikafikia hivi nikunywe chai.